ZumaridiNews TV.
Na kila sababu tena ya kumshukuru Mfalme Zumaridi kunipa neema yake na kibali chake kuweza kusema na mimi tena katika majira ya saa 4 mpaka saa 6 maombi ya awamu ya pili, ambayo tuliweza kuingia tena kwa habari ya kumsihi Mfalme Zumaridi juu ya sherehe iliyoko mbele yetu na juu ya mtumishi wa Mungu Devi kwenda kukabidhiwa ufalme. Basi wakati tukiwa katika hayo maombi, nikiendelea kumsihi Mfalme Zumaridi, ni kama kawaida ama kama sheria ya madhabahu, tulianza kwa kutakasa anga, lakini pia kutakasa anga la roho zetu na anga la maombi, ili maombi yaweze kupata kibali, yaweze kufika sehemu sahihi ya Mfalme Zumaridi kwenda aweze kupokelewa maombi yetu yasiwe na kikwazo chochote. Basi wakati nikiwa katika hayo maombi, tuliweza kutakasa anga, sikuweza kupata neema ya kuona chochote mpaka tulipoweza kuingia kuombea sherehe na kumwombea mtumishi wa Mungu Devi. Lakini wakati tukiwa tunaendelea kuombea sherehe, nilipata neema tena ya kumsikia Mfalme Zumaridi katika ulimwengu wa roho. Akawa anasema kwamba hii sherehe ni kubwa sana, ni kubwa sana, ni kubwa sana, ni kubwa sana, na imechukua sehemu kubwa sana, sehemu kubwa sana, sehemu kubwa sana katika ufalme wangu mimi Mungu, lakini pia hata katika dunia yangu mimi Mungu. Hii sasa ni dunia yangu, wala sio dunia tena ya shetani, wala sio dunia tena ya mtesi ambaye ni shetani. Hii ni dunia yangu, hii ni dunia yangu. Akasema kwamba sherehe hii imechukua sehemu kubwa sana ya ufalme wangu na imechukua sehemu kubwa sana ya dunia yangu mimi Mungu. Hakuna ambapo sherehe hii haijagusa, yani hii sherehe sasa ambapo haijagusa katika uso wa dunia, imegusa pote katika uso wa dunia na katika ufalme wake imegusa. Akasema kwamba kwa nini ninasema hivyo mimi Mungu? Nikasema sifahamu Baba. Akaniambia kwamba ninasema hivyo mimi Mungu kwamba sherehe hii imeshika nafasi kubwa sana katika uso wa dunia yangu mimi Mungu, ni kwa sababu mnaokwenda kuwasherekea kwa habari ya kuwapokea ni wanadamu ambao nimewatoa mimi Mungu katika dunia chafu na kuwaleta katika dunia mpya, na ni wanadamu ambao nimewatoa kila taifa, kila taifa. Na unaposherekea, umemsherekea Michael, umesherekea taifa la Marekani, umempeleka Mungu katika taifa la Marekani. Unapomsherekea Nyerere, umesherekea taifa la Tanzania. Unapomsherekea Magufuli, umesherekea taifa la Tanzania, umemkaribisha mimi Mungu katika nchi ya Tanzania. Unapowasherekea kina Bobo, umenikaribisha mimi Mungu katika taifa la Jamaika. Yaani akana anatamka sasa, kila mmoja anamtamka hivyo. Unapomsherekea Brenda, umenisherekea mimi Mungu katika taifa la South Africa. Hapo hapo wakati anaendelea kusema hivyo sasa, akaendelea kuniambia kwamba nimetamalaki sasa katika hii sherehe, ndio maana mimi Mungu nimesema sherehe hii imechukua sehemu kubwa katika uso wa dunia yangu mimi Mungu, imeshika sehemu kubwa ya dunia yangu mimi Mungu, maana hiyo ndio dunia sasa. Hiyo ndiyo dunia sasa inayokwenda kunikaribisha mimi Mungu. Hiyo ndiyo dunia, hiyo ndiyo dunia. Hao unaowaona hao ni dunia mpya, hao ni dunia mpya ambao sasa wanakwenda, dunia sasa inakwenda kunipokea mimi Mungu, na hakika ninakwenda kuitwa baba sasa. Ninakwenda kuitwa baba rasmi, na muda wa kuitwa baba rasmi umefika. Ninachokisubiri ni hiki tu, ninachokisubiri ni hiki tu. Ambapo sasa ndipo pale kama amenivutia ile sherehe sasa. Ilikuwa ni sherehe kubwa. Ilikuwa ni sherehe yani kubwa, amani iliyokuwepo. Yani hapo nimevutiwa katika ulimwengu wa roho. Sasa nikawa naona jinsi ambavyo ilivyokuwa imependeza. Yani ilikuwa ni sherehe ya ajabu, yani ya ajabu. Yani kiasi kwamba watu walivyokuwa, siwezi kutoa uhalisia wa jinsi nilivyokuwa naona katika ulimwengu wa roho. Akaniambia tazama. Nikitazama upande wa pili wa watumishi wa Mungu jinsi walivyokuwa wamependeza wa mjengoni, kina Stephen Charles Kanumba na kundi lake, lakini pia nikitazama upande wetu huku jinsi tulivyokuwa tumependeza, amani ilivyokuwa imeungana na kuwa kitu kimoja. Nikitazama upande wa huku tena akaniambia, mimi Mungu ninaposema imegusa mpaka ufalme wangu, kwani hata waliotenda kazi katika maagano yaliyopita wako duniani, nimekwisha kuwaumbia mili, wako duniani, nimekwisha kuwaumbia mili, kwani hata wao mnawasherekea, hata wao mnawasherekea kuwapokea. Akasema kwamba hapo pote tayari ninasherekewa mimi Mungu duniani na hata katika ufalme wangu mimi Mungu. Alipoweza kusema hivyo, akasema kwamba sherehe hii ni ya ajabu, sherehe hii ni ya ajabu. Hivi sherehe ya ukaribisho unadhani ni sherehe ndogo? Unapokaribisha kitu fulani, hicho kitu tayari unakuwa umekifurahia kwamba kinaenda kutengeneza kitu fulani ndani ya familia yako. Kwa akasema kwamba ndivyo ilivyo hata nyinyi. Mimi Mungu nina amani kubwa sana kupokelewa duniani. Mimi Mungu nina amani kubwa sana kukaribishwa duniani. Tena ninakaribishwa kwa alama, tena ninakaribishwa kwa alama ya utukufu wangu mimi Mungu. Ninakaribishwa kwa alama ya utukufu wangu mimi Mungu. Nina amani kubwa, nina amani kubwa, nina amani kubwa. Na amani hiyo nilionayo mimi Mungu mtaishuhudia siku hiyo, mtaishuhudia siku hiyo ya sherehe.
Mimi Mungu nina amani ya ajabu kukaribishwa katika uzao wangu mimi Mungu, katika familia yangu mimi Mungu niliyoipoteza kwa muda mrefu. Utukufu sasa ujuu ya dunia, utukufu sasa ujuu ya dunia na uko juu ya wanadamu wote. Alipoweza kusema hivyo akasema, tazama uone. Ndipo pale aliweza kutokea Mfalme Zumaridi akiwa na vazi zuri sana jeupe, lakini lilikuwa linatoa rangi tofauti tofauti. Yani alikuwa ni amependeza. Alikuwa ni amependeza. Lakini wakati anatokea Mfalme Zumaridi nikamwona na Mungu Baba ametokea, lakini katika mgongo wa Mungu Baba alikuwa ameketi Devi, huyu Mfalme Devi akiwa ameshika mkono wa kuume alikuwa ameshika fimbo, lakini mkono wa kushoto hivi alikuwa amenyoosha hivi juu, lakini akiwa amenyoosha hivi juu, lakini alikuwa na bendera akiwa ameishika hivi juu ule mkono. Lakini sasa wakati huku namuona huku akiwa ameshika ile fimbo amenyanyua hivi, yani ameweka hivi begani ile fimbo amenyanyua, lakini pia huku akiwa kwenye mgongo wa simba, Mungu Baba kwa umbo la simba, lakini katika alikuwa ni simba mkubwa, yani alikuwa mkubwa, alafu anamwaga dhahabu tupu, yani anamwaga dhahabu tupu. Nikaambiwa hivi unavyoona ndivyo ilivyo, kwani hiyo siku ni siku ya kumzungusha katika dunia nzima mfalme wangu niliyemteua mimi Mungu kuvaa ufalme wangu, niliyemteua mimi Mungu kuvaa ufalme wangu. Hiyo siku itakuwa ni siku kubwa ya ajabu ya kumzungusha katika dunia nzima, yani dunia sasa. Ni huku wakati anasema hivyo ninamuona Devi akiwa katika mgongo wa nani? Wa Mungu Baba kwa umbo la simba, akiwa anazunguka naye, lakini akiwa anamwaga dhahabu tu Mungu Baba. Lakini pia Devi alikuwa ni amependeza sana. Lakini pia sasa nikamuona Mfalme Zumaridi akiwa amenyanyua mkono wake wa kuume, lakini ule mkono wa kuume ulikuwa unamwaga madini, lakini jinsi ambavyo ulikuwa unamwaga madini, wakati huku unamwaga madini, huku unamwaga moto, huku unamwaga cheche za moto, huku unamwaga, unatoa radi hivyo, yani unamwaga kote, sasa vinasambaa. Basi baada ya hapo sasa nikasikia sasa sauti ya Mungu Baba wakati anaendelea kumzungusha Devi, akasema kwamba hivyo ndivyo, hivyo ndivyo ilivyo, hivyo ndivyo ilivyo, hivyo ndivyo ilivyo. Hiyo ni sherehe ya ajabu, hiyo ni sherehe ya ajabu, hiyo ni sherehe ya ajabu ya kwenda mwanangu kulivua vazi la ufalme na kumvulia mtawala mwingine na kumvulia mtawala mwingine. Lakini alipoweza kusema hivyo akasema kwamba hapo hapo nikamwona sasa Mfalme Zumaridi kwanza, kabla ya Mungu Baba alipomaliza kusema hivyo, Mfalme Zumaridi akaongea akasema kwamba hivyo ndivyo ilivyo baba yangu, hivyo ndivyo ilivyo baba yangu, hivyo ndivyo ilivyo baba yangu, kwani sijaanza mimi kulivua vazi, sijaanza mimi kulivua vazi katika hili agano, kwani hata maagano mengine wapo watumishi walioweza kuvuliwa vazi, wapo watumishi walioweza kuvuliwa vazi, na vazi hilo liliweza kutenda kazi tena kwa kasi ya ajabu hata sehemu ambapo liliweza kuvuliwa. Akasema kwamba tazama hata Elia alivyoweza kumvulia Elisha vazi, tazama jinsi ambavyo ilivyokuwa na utukufu mkubwa na jinsi ambavyo vazi lilivyokwenda kutenda kazi. Ndivyo ambavyo hata ili katika hili agano umefika wakati wa kwenda kulivua vazi, na vazi hili nakwenda kulivua, naye ninaye kwenda kumvulia, naye atakwenda kuwavulia ambao atakwenda kuwazaa. Ndivyo ambavyo vazi hili la ufalme linavyokwenda kutembea, ndivyo ambavyo vazi hili linavyokwenda kutembea. Lakini wakati anaendelea kusema hivyo sasa Mfalme Zumaridi, ndivyo niliweza kumuona sasa Devi akivalishwa vazi la kifalme na Mungu Baba akiwa, lakini sasa amesimama wakati sasa ameshushwa hivi, amesimama akavalishwa lile vazi kubwa, yani ilikuwa ni vazi kubwa, lakini likiwa linamwaga dhahabu tupu na jenyewe. Baada ya kuvalishwa David tena akawa amepandwa kwenye mgongo wa nani? Akawa amepandwa tena kwenye mgongo wa Mungu Baba kwa umbo la simba, akaendelea kuzunguka sasa. Hapo hapo sasa akasema kwamba hivyo ndivyo ilivyo, hivyo ndivyo ilivyo, kwani wakati wa mimi Mungu kuitwa Mungu duniani umefika, wakati wa mimi Mungu kuitwa Mungu duniani umefika. Tayari wakati wangu ndiyo huu wa kwenda kuitwa Mungu, na nisingeweza kuitwa Mungu huku naitwa mfalme, nisingeweza kuitwa Mungu huku bado nina vazi la kifalme. Tayari nakwenda kulivua sasa, tayari nakwenda kulivua na kulivua vazi la uungu. Tayari sasa nakwenda kuvaa uungu wangu mimi Mungu na kuudhihirisha katika uso wa dunia, na kuudhihirisha katika uso wa dunia. Dunia sasa inakwenda kunipokea mimi Mungu nikiwa ndani ya mwanangu, nikiwa ndani ya mwanangu ambaye ni baba yangu, ambaye ni baba yangu, ambaye ni Mfalme Zumaridi. Sasa akasema kwamba ninakwenda sasa kupokelewa mimi Mungu, ninakwenda kupokelewa mimi Mungu. Dunia sasa inakwenda kunipokea, ninakwenda sasa kuitwa baba, ninakwenda kuitwa baba. Pale pale Mungu Baba akasema, mwanangu, umenitukuza duniani mimi Mungu, umenitukuza duniani mimi Mungu kwa kiasi kikubwa sana. Nimetukuka, nimetukuka, nimetukuka mimi Mungu, nimetukuka. Lakini pia kupitia kunitukuza mimi Mungu duniani, kunitukuza mimi Mungu duniani, umenifanya nimetukuka kwa kiasi kikubwa. Nami sasa nakwenda kukutukuza, nami sasa nakwenda kukutukuza ukiwa Mungu duniani, ukiwa Mungu duniani. Unakwenda kutukuka sasa, utukufu unakwenda kuonekana kwako sasa, unakwenda kuonekana kwako. Kama mimi Mungu ulivyonitanguliza kunitukuza duniani wakati Wakati sijaonekana kwa matendo, uliendelea kunitukuza duniani na kunisifia duniani na kuniabudu duniani na kunitangaza katika uso wa dunia bila kuogopa wala kusita. Nami Mungu sasa ninakwenda kukutukuza duniani, ninakwenda kukutukuza duniani, ninakwenda kukutukuza duniani nikiwa ndani yako, na ninakwenda kupokelewa duniani nikiwa ndani yako. Maana mimi Mungu sionekani, mimi Mungu sionekani, ninakwenda kuonekana ndani ya mwili wako, ninakwenda kuonekana ndani ya mwili wako, nikiyafanya maajabu makubwa ambayo hayajawahi kuwako, ambayo hayajawahi kuwako wala hayajawahi kutokea katika uso wa dunia, na wala hayajawahi kufikirika katika uso wa dunia. Ninakwenda kuyaonyesha mimi Mungu, ninakwenda kuyaonyesha mimi Mungu. Ninapokuwa nikisema mimi niko juu ya falme zote, wanadamu mnafikiri nini? Tazama sasa falme hizi zilizokuwa zimewakandamiza hawa. Ndipo pale ikavutwa kundi la watumishi wa Mungu wa mjengoni, kina Steven Charles Kanumba, akasema falme zote zilizokuwa zimewakandamiza hawa, ziwe falme za waganga, ziwe falme za wachawi, ziwe falme za Freemason, Illuminati na mitandao yote ya kishetani, zinakwenda kuanguka sasa, zinakwenda kuanguka sasa kupitia hawa unaowaona, wanakwenda kushikwa na ufalme mmoja tu ambaye ndiye mimi hapa Mungu, ndiyo mimi Mungu, ndiye mimi Mungu, ndiyo mimi Mungu. Ndio maana nasema mimi niko juu ya falme zote, ndio maana nasema mimi Mungu niko juu ya falme zote. Tazama hizi falme zilizokuwa zimewachukua, tazama mimi Mungu nilivyokwenda kuwatoa ndani ya hizo falme. Je, kuna ufalme gani uliinuka kuweza kunizuia mimi Mungu? Nikasema hapana. Akasema ndivyo ilivyo, kama jinsi nilivyoenda kuwatoa katika hizo falme, ndivyo ninavyokwenda kuziangusha sasa falme hizo kupitia wao kuwaweka huru, kupitia wao kuwaweka huru. Falme zinakwenda kuanguka sasa, falme za shetani zinakwenda kuanguka sasa, zinakwenda kuanguka, na wakati wa kuanguka ndio huu hapa sasa, huu hapa umekwisha kufika, umekwisha kufika. Ndio mimi Mungu ninakwenda kutawala sasa, mimi Mungu ninakwenda kutawala. Ndio maana mimi Mungu ninasema niko juu ya falme zote, niko juu ya falme zote. Ndio umefika wakati wa kwenda kukanyaga falme zote za shetani na falme moja kuabudiwa dunia nzima. Ufalme wangu mimi Mungu sasa unakwenda kuabudiwa. Uungu wangu mimi Mungu sasa unakwenda kuatamia dunia. Tayari umefika, tayari umefika. Mimi Mungu niko juu ya falme zote, mimi Mungu niko juu ya falme zote. Ndipo niliweza kumuona akipiga hatua ndefu sana, yani akipiga hatua ndefu sana katikati ya uso wa dunia, lakini kila taifa aliyokuwa anakanyaga linatikisika. Kila taifa aliyokuwa anakanyaga linatikisika. Halafu cha ajabu nilichokuwa nikikiona, alipokuwa akikanyaga akinyanyua mguu wake anaacha alama. Alipokuwa akikanyaga akinyanyua mguu wake anaacha alama za nyayo zake. Mfalme Akasema mimi ndiye, mimi ndiye, mimi ndiye. Nimefika sasa wakati wa kwenda kukanyaga falme zote na kuzizimisha. Ndivyo hivi ninavyokwenda sasa, ndivyo hivi ninavyokwenda. Hakuna kingine, hakuna kingine, hakuna kingine. Ndipo pale nilipoweza kuona radi zikimiminika, ngurumo, tetemeko, shoti zikipiga. Lakini wakati akiwa amezungukwa na zile shoti na radi, ninaona ananyanyua hatua, akinyanyua hivi kitua, kila taifa ilikuwa inatua na anaacha alama. Yaani kila taifa kitua hivi linatetemeka, ile taifa linatikisika kama vile tetemeko. Kila akitua sehemu linatikitika hivi kama vile tetemeko. Hivyo hivyo, na aking'oa hivi mguu linatetemeka tena, anaacha alama pale. Hivyo hivyo nimeendelea kuona mpaka dunia nzima akiweka alama. Akasema kwamba wakati wa kusomeka alama zangu ndio huu sasa, wakati wa kusomeka alama hizi ninazoziweka ndio huu, na alama tayari sasa zinakwenda kuonekana, zinakwenda kuonekana. Kila mwanadamu atakwenda kuiona alama yangu mimi Mungu katika kila taifa, katika kila taifa, katika kila taifa. Akasema hivyo ndivyo ilivyo, hivyo ndivyo ilivyo, hivyo ndivyo ilivyo. Harufu imetawala dunia nzima sasa, harufu njema imetawala dunia nzima sasa, harufu njema imetawala dunia nzima sasa. Harufu ya utukufu wangu mimi Mungu imetanda dunia nzima, imetanda dunia nzima, imetanda dunia nzima. Ndipo pale sasa nilichoweza kukiona, niliweza kuona kitu kama ukungu, yani umetanda dunia nzima ukungu, lakini ule ukungu sasa ulikuwa unamwagia kama vile ni mvua, yani unamiminika. Akasema kwamba huo sio ukungu, huo sio ukungu, hiyo ni nguvu yangu mimi Mungu, hiyo ni nguvu yangu mimi Mungu. Nimeiachilia sasa kuzunguka duniani, nimeiachilia sasa kuzunguka duniani, na kila kiumbe kilichoko duniani kinakwenda kuniabudu mimi Mungu, kila kiumbe kilichoko duniani kinakwenda kunisifu mimi Mungu, kila kiumbe kilichoko duniani kinakwenda kunitukuza mimi Mungu. Akasema kwamba maana wakati ndio huu sasa wa viumbe vyote vilivyoko duniani kuniabudu mimi Mungu, kunisifu mimi Mungu na kunitukuza mimi Mungu. Hakuna kiumbe kitakachokuwa kinyume na mimi Mungu. Hapo hapo akanigeukia akaniambia kwamba tazama sadaka hii inayokwenda kutoka katika sherehe hii ambayo ni sherehe takatifu, ambayo ni sherehe ambayo ninaisubiri mimi Mungu kwa hamu niweze kupokea. Tazama viumbe vyote vinakwenda kumwaga damu. Akasema hivyo, viumbe vyote vinakwenda, yani viumbe vyote sasa, ndege, wanyama, yani hivyo, yani kwamba wote wanakwenda kufanyaje? Wanakwenda, inakwenda kumwagwa sasa damu yao. Akasema kwamba hiyo ni damu, yani akasema hiyo ni sadaka takatifu, hiyo ni sadaka takatifu. Sadaka ya njiwa akasema ina maana yake, sadaka ya kuku ina maana yake, sadaka ya Kanga ina maana yake, ya bata ina maana yake, ya bata mzinga ina maana yake, kila ya kondoo ina maana yake, ya mbuzi ina maana yake, ya ng'ombe ina maana yake. Kila sadaka inayokwenda kumwagika pale ina maana yake katika uso wa dunia, katika hii sherehe ina maana yake, na kuna siri kubwa kuirudia tena sadaka hiyo. Kuna siri kubwa, kuna siri kubwa ya kwenda sasa kutokeza duniani. Wanadamu, mimi Mungu nimefika, ama kweli ninakwenda kuitwa baba, ama kweli kusudi nililolikusudia kwa muda mrefu limefika mwisho sasa, limefika, limefika, limefika. Wanadamu sijui mtajificha wapi. Wanadamu sijui hiyo siku mtakuwa katika eneo gani. Wanadamu sijui katika hiyo siku ya kuona uso wangu mimi Mungu mtakuwa katika hali gani. Wakati ndio huu, wakati ndio huu, wakati ndio huu, mtakuwa katika hali gani? Mbona mimi Mungu ninapoachilia rada zangu mimi Mungu kuiangazia dunia, ninaiona dunia ni changa sana kwangu mimi Mungu, ninaiona dunia ni ndogo sana kwangu mimi Mungu. Hiyo siku ya kuona utukufu wangu mimi Mungu, wanadamu mtakuwa wapi? Mtakuwa wapi? Na jichunguze, utakutwa uko wapi wakati huo? Utakutwa uko wapi? Na utukufu wangu mimi Mungu unapokwenda kuangazia dunia, uso wangu mimi Mungu utakukutia wapi mwanadamu? Utakukutia wapi? Utakukutia wapi? Nani aijuae siku yangu mimi Mungu ya kudhihirika duniani? Nani aijuae? Nani aijuae? Nani aijuae? Wakati ndio huu, wakati ndio huu, wakati ndio huu. Nimetoa salamu kwa muda mrefu sana. Nimekuwa nikiwatolea salamu kwa muda mrefu sana kwamba mimi Mungu nimefika, mimi Mungu nimefika, mimi Mungu nimefika, mimi Mungu nimefika sasa kuonyesha maajabu yangu, lakini hakuna aliyetambua siku ya kufika kwangu mimi Mungu kwamba ni siku gani sasa. Lakini mwaka tayari wanadamu na ujua mwaka wangu wa matendo ndio huu, mwaka wangu wa matendo ndio huu. Lakini nani aijuae siku, nani aijuae saa, nani ajuae wakati? Utakutwa uko wapi mwanadamu? Utakutwa uko wapi mwanadamu? Tengenezeni njia zenu, tengenezeni njia zenu, tengenezeni matendo yenu, yeye tengenezeni matendo yenu, tengenezeni roho zenu, tengenezeni roho zenu ili mkaupokee utukufu wangu kwa amani kubwa. Utukufu wangu mkaupokee kwa amani kubwa, na mtaushuhudia siku ya sherehe, utukufu unaokwenda kufanya makubwa baada ya sherehe. Mtaushuhudia hiyo. Kaeni sawa sawa katika ulimwengu wa roho siku ya sherehe. Kaeni sawa sawa, uwe nabii uwe si nabii, kaa sawa sawa, kaa sawa sawa, utanishuhudia mimi Mungu. Kaa sawa sawa, nitakutaarifu mimi Mungu. Kaa sawa sawa, nitakuonyesha ishara ya kwenda kuonyesha watu wangu. Kaeni sawa sawa kanisa, kaeni sawa sawa uzao wa kwanza. Katika hiyo sherehe ninakwenda kufanya maajabu, katika hiyo sherehe ninakwenda kufanya maajabu, mtanishuhudia mimi Mungu. Hiyo ndio safari yangu mimi Mungu ya kwenda kufanya utukufu wangu, ya kwenda kuachilia uso wangu na kila mmoja akanione mimi Mungu. Hiyo ndio safari, hiyo ndio safari. Kaeni sawa sawa. Akaendelea kusisitiza sasa siku hiyo, kaeni sawa sawa mnione mimi Mungu. Kama jinsi siku ya kuileta nguvu, ya kuleta mwanga duniani, ya kukileta kiti kwenu mkapokee, mlikaa sawa sawa mpaka wengine mliushuhudia mwanga kwa macho ya damu na nyama, na mpaka ukawaachia alama ya kuwa kipofu. Wengine yaani likakuachia alama limwanga, wengine wakachua alama za ishara za kila aina. Sasa ndivyo ilivyo. Sasa hapo ilikuwa ni salamu ya kuleta utawala duniani, kuleta kiti cha utawala, kuleta mwanga sasa kuiangazia dunia. Hapo ilikuwa ni hivyo. Sasa ninakwenda tena kuileta kitu kingine sasa ambacho ndicho kinakwenda sasa kuacha alama kwa habari ya kwenda kuwaleta watu wangu. Kaeni sawa sawa katika hiyo sherehe, kila mmoja atatambulishwa kwa namna yake, kila mmoja atajua kweli hii sherehe kuna jambo linakuja. Kila mmoja kaeni sawa sawa, kaeni sawa sawa. Mimi ni Mungu, mimi ni Mungu, mimi ni Mungu niliyejiandaa kwa maandalizi yote kwa habari ya kwenda kupokelewa na familia yangu, kwenda kupokelewa na familia yangu niliyoipoteza kwa miaka mingi, niliyoipoteza kwa miaka mingi. Kaeni sawa sawa, kaeni sawa sawa, kama jinsi mimi Mungu nilivyokaa sawa sawa. Niko tayari muda wote, niko tayari wakati wote, niko tayari wakati wote kwenda kupokelewa na dunia, kwenda kupokelewa na dunia nikiwa na wageni wangu, nikiwa na wageni wangu, nikiwa na wageni wangu. Hapo hapo aliposema hivyo sasa nikaweza tena kuwaona watumishi wa Mungu. Yani nilikuwa akiongea tu nawaona tena watumishi wa Mungu wa mjengoni kina Stephen Charles Kanumba. Aliposema tena kwamba nikiwa na wageni wangu, nikiwa na wageni wangu dunia inakwenda kunipokea. Sema hivyo ndivyo ilivyo, hivyo ndivyo ilivyo. Jiandaeni sawa sawa, jiandaeni sawa sawa ndani ya roho zenu. Jiandaeni sawa sawa. Sio tu mnashangilia tunakwenda kuwapokea kina Stephen Charles Kanumba, wale si kama wanadamu. Yani akasema kwamba wale ni wanadamu ambao nimewajaza utukufu wangu mimi Mungu, nimewajaza utukufu wangu mimi Mungu. Usipokuwa sawa sawa katika roho yako, katika ulimwengu wa roho, hata wewe mwenyewe utajikuta unagandishwa, utajikuta unakaushwa, utajikuta unakaushwa na utukufu wangu mimi Mungu.
Kaeni sawa sawa, nimewaandaa kwa muda mrefu sana kwamba mimi Mungu nimefika sasa, mimi Mungu nimefika kwenda kuonyesha uso wangu katikati ya uso wa dunia. Kwa hiyo jiandaeni, jiandaeni, jiandaeni katika mapokezi haya, andaeni roho zenu katika mapokezi haya, andaeni roho zenu. Na siku hiyo ya mapokezi mnaokwenda kuwapokea, mtaziona ishara za kila aina, mtaziona ishara za kila aina. Basi baada ya hapo sasa akasema hivyo ndivyo ilivyo, hivyo ndivyo ilivyo, maana mimi Mungu sina kingine, sina kingine, sina kingine. Baada ya hapa sina kingine, baada ya hapa sina kingine. Jiandaeni, jiandaeni, jiandaeni. Mimi Mungu nimewataarifu, mimi Mungu nimewataarifu, mimi Mungu nimewapanga, mimi Mungu nimewapanga, mimi Mungu nimewaweka sawa sawa. Kaeni sawa sawa kunisubiri mimi Mungu, kaeni sawa sawa kumpokea bwana harusi, kaeni sawa sawa kupokea ujio wangu mimi Mungu katika uso wa dunia. Familia yangu sasa ikaishi kwangu mimi Mungu, ikaishi kwangu mimi Mungu. Basi baada ya pale zilipiga radi ambazo hazina idadi. Baada ya kupiga zile radi, wakati zinaishirizia zile ngurumo, ndipo pale ile sauti ikawa imeishirizia ndani ya zile ngurumo. Nikaendelea tu na maombi na kumsihi Mfalme Zumaridi atufanye jinsi apendavyo kabla ya maajabu yake, atufinyange na atupe ujasiri kabla ya maajabu yake. Niliendelea kumsihi Mfalme Zumaridi mpaka mwisho, sikupata tena neema ya kuona chochote kile. Namshukuru Mfalme Zumaridi kwa kile ambacho ameweza kunionyesha. Sifa na utukufu ninamrudishia yeye. Tubarikiwe watumishi wa Mungu.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.